Former President Daniel Moi has paid tribute to the late Hannah Sote Chemngo'rem, urging Kenyans to emulate her. The late Sote was Moi's niece. Moi said the late Sote was instrumental in transforming the lives of many people. Moi spoke through the burial of the late Sote at Kabarnet Farm in Nakuru.
The retired president asked Kenyans to remain united. Baringo Senator Gideon Moi also attended the burial. He commended the late Sote for promoting education and spreading the word of God, particularly in Baringo County. Hannah Sote was one of the founder members of Maendeleo ya Wanawake, and her legacy is deeply vested in teaching basic health and nutrition.
In your lives. Na huyu mama ambaye anapumzika alibadilisha maisha ya watu wengi wengi huko Baringo County.
Na nawashukuru jamii ya Chemngo'rem wote kwa ushirikiano bora kwa maisha yao tangu Joseph kuondoka na sasa mama anaondoka. Kaeni vivyo hivyo kwa umoja wenu na kuendesha maneno ya Mungu kati ya jamii zenu, na tufanye hivyo ili nchi hii iweze kwenda mbele kwa sababu ya umoja wetu, na umoja wetu unakwenda ndani zaidi kwa sababu umoja unaotoka mbinguni.